Kwa kura yako na kwa dua yako na kwa sala yako na kwa upendo wako na kwa kunitia moyo, ndani ya miaka 4 nimeweza kuisimamia Mwanga ikajenga hospitali ya wilaya iliyoasisiwa mwaka 83, lakini halikuwekwa jiwe chini mpaka wewe uliponichagua mimi kuwa mbunge. Hiyo ni kazi yako ambayo umefanya na hospitali inatibu watu. Ndani ya miaka hii minne, kwa kura yako na kwa dua yako na kwa kunitia moyo, umeniwezesha tumejenga VETA inapauliwa pale Mwanga sasa hivi. VETA ambayo fedha ziliwahi kuja hapa kwa ajili ya VETA, watu wakadukana, watu wakagombana mpaka zikarudi zilikotoka, lakini kwa ajili ya kura yako uliopiga na dua zako na sala zako, VETA tumejenga inapauliwa sasa hivi pale Mwanga. Kwa kazi uliofanya umeniwezesha pamoja na Chama cha Mapinduzi tumetekeleza ule mradi wa CD Msuya Bypass, barabara yenye lengo la kukuza hadhi ya mji wa Mwanga ambayo inaingilia Kiruru, inakuja inapita hapa roundabout ya Greenbed, inakwenda kutokea kule Kisangiro. Ule ni mradi wa shilingi bilioni 13.9. Nenda pale Mwanga sasa hivi kazi inaendelea, na tujivune kabisa kwamba makandarasi wanaotekeleza ile ni wakwetu hapa Mwanga, kwa hiyo hela imerudi nyumbani Mwanga. Labda unaweza ukasema wewe huku Ugweno ule au Mwaniko au wapi mradi ule unakufaa nini? Mji wa Mwanga ukikua, hii habari ya kushuka msimu wa ndizi unauza ndizi 2000 itaisha. Watakuja watu wengi wenye mishahara yao, wenye biashara zao. Wewe ukiteremka kuuza ndizi zako pale, bei ya ndizi itapanda. Hagire maruge terebe heho. Wagenda na irugufu ba kwale mwaikumba mpaka uterebie. Hiyo kitu tunataka iishe. Wilaya ya Mwanga ni asilimia 20 ya mkoa wa Kilimanjaro. Wilaya ya Same ni asilimia 60 ya mkoa wa Kilimanjaro. Same na Mwanga ni asilimia 60 ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini angalia kwa wenzetu Wachaga asilimia 40 tu. Angalia utajiri ulioko kule. Angalia maendeleo yaliyoko kule. Uongo mbaya, wametupiga jamani, si ndio? Wametupiga ingawa wao ni asilimia 40 tu. Lakini moja ya vitu ambavyo vimewasaidia pamoja na historia, vyama vya ushirika na mashirika ya dini ambayo yalifanya kule kukaendelea zaidi, lakini mji wa Moshi, mji wa Himo, mji wa Bomang'ombe, hiyo ndio imewapa utajiri wenzetu. Leo hii mtu anayepiga kiatu rangi pale Mwanga anaweza akapiga kwa kutwa pea tano kwa shilingi 500 500. Lakini anayepiga kiatu Moshi atapiga pea 20 kwa bukubuku kwa shilingi 1000 1000, kwa sababu ni mji. Anayeuza soda Mwanga atauza kreti 2, wa Moshi atauza kreti 20. Lazima tuuchangamshe mji wa Mwanga na barabara zimekuwa nzuri, ili tuteremke asubuhi tufanye biashara, jioni turudi kulala kwenye hewa nzuri kusikokuwa na mbu. Moshi ukiteremka saa 12 asubuhi pale ndio Wachaga wanashuka, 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 mji unachanganya. Ikifika jioni wanapanda wanaenda kulala kule kwenye starehe. Sisi tumechelewa. Ndio maana tunapambana tujenge hiyo miundombinu ile pale mji ule ukue. Kwa kura yako uliyopiga miaka 4 iliyopita na dua zako na sala na upendo na ushirikiano, tumejenga jengo la halmashauri, jengo la utawala la halmashauri ambalo lilikuwa halipo toka wilaya imezaliwa. Kwa dua yako na kura yako tunajenga stendi ya Mwanga pale. Tumeshapata michoro yote, bajeti yake ni bilioni 3.4. Kila kitu kiko tayari, tumeshafagia uwanja, fedha zimechelewa. Mira kilo tunaye kilambya kwa mama lavu. Naye kilambya kwa mama tarehe 9. Mama anakuja, nitaisemea ile stendi na ataamuru pesa zitakuja, ile stendi itajengwa. Si tuna watu hapa Kifula hapa hapa Kilagoni ambao wanakata tiketi pale Mwanga. Na wakileta riziki tunakula. Stendi ile ikikua, mabasi yakasafiri masaa 24, riziki watapata zaidi, wataleta huku, tutaendelea kula. Tuna vijana wetu wa bodaboda wako pale Mwanga watafanya kazi. Mheshimiwa diwani anasema mbunge atazungumza makubwa, kwa hiyo tunaanza kuzungumzia hayo ya kimkakati ya kiwilaya. Unajua hata taifa lina miradi ya kitaifa. Mama akija hapa atakwambia habari ya standard gauge rail, pamoja na kwamba iko Dodoma, lakini mradi unaleta faida kwa taifa nzima.
Atazungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere liko huko Rufiji, lakini linaleta faida kwa taifa zima. Kwa hii miradi mikubwa inaleta faida kwa Mwanga nzima mpaka sisi hapa tarafa ya Ugweno na marafiki zetu wote. Kwa hiyo hilo la stendi tunamalizana nalo. Haijatosha, tulizungumza kwamba wazee wetu walijenga shule za msingi nyingi. Tuna shule za msingi zaidi ya 100 wilaya ya Mwanga, tuna sekondari kibao, tuna vijana wamemaliza, kuna wale ambao wanamaliza hawajapata fursa ya kwenda vyuo vikuu, tumewajengea VETA. Sasa wale wa vyuo vikuu, vyuo vikuu vimekuwa vingi lakini havitoshi. Sio kama zamani sisi ilikuwa ukisikia chuo kikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam na watoto wake Sokoine University na Muhimbili, kuisha habari. Sasa hivi vyuo vikuu viko vingi lakini bado havitoshi. Tukasema kwa vile watangulizi wetu walijenga shule nyingi za msingi na sekondari, sisi tunaokuja leo kizazi cha dijitali lazima tujenge chuo chenye hadhi ya chuo kikuu. Sasa tujenge kipya wakati tuna chuo cha ustawi wa jamii Kisangara ambacho kinatoa cheti? Tukasema hapana, tukikuze hadhi kile chuo kitoe shahada. Tumefanikiwa kuanzia mwaka juzi, kile sasa ni chuo kikuu. Mwaka juzi tumedahili wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanafunzi 54. Mwaka jana tukadahili wanafunzi wa mwaka wa sasa wanaingia mwaka wa kwanza, wale wengine wamesogea kwa mwaka wa pili 72. Na mwaka huu udahili wa tatu utakaofanyika, na hakika tutavuka hapo, kwa sababu chuo kinaendelea kuaminiwa, chuo kinaendelea kuwa kujulikana. Kwa hiyo sasa Mwanga tuna chuo kikuu. Mji wa Mwanga ambao sisi sote tunauhitaji ulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kuna mradi wakati mimi naingia madarakani nauita mtihani wangu wa kwanza, kwa sababu nilifika nikakuta kuna mgomo wa wafanyakazi, kulikuwa hakuna fedha, hata luku iliisha kwenye mradi ikawa ni giza. Tumepambana na jamani, katika hili kuna watu wawili tuwashukuru. Kwanza, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa tamko jipya la ule mradi ule tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021, miezi michache baada ya yeye kuingia madarakani, pale Moshi viwanja vya ushirika, alitamka kwamba huo mradi sasa, huo mradi swala la kuwa hadithi basi lazima ufanyeje, uishe. Baadaye makamu wa rais Dr. Philip Mpango alikuja akasema neno ambalo sidhani kama amewahi kulisema toka ameingia kwenye utumishi wa umma. Akasema huu mradi usipoisha siku fulani mimi najiuzulu. Alisema neno kubwa sana. Kwa serikali yetu ilidhamiria kwamba Mwanga lazima tupate maji. Mradi umekwisha, unazinduliwa tarehe 9. Mahitaji ya maji mji wa Mwanga hayazidi lita 500,000. Tuna lita milioni 6 pale kwenye matenki yetu ya Vudoi. Kinachopambaniwa sasa hivi ni kupanua miundombinu ya usambazaji, kwa sababu ile miundombinu ya zamani mabomba yanapasuka, maji ni mengi sana. Lakini katika hilo nilisema kuna mtu mwingine tumshukuru, Mzee Msuya, Cleopa David Msuya. Ufuatiliaji wa huu mradi haukuwa mchezo wa kitoto. Kuna sehemu nilikuwa nafuatilia, nafika naambia mzee, karatasi imekwamia hapa. Kweli una hakika ni hapa eh? Mimi nitaisogeza ivuke hapo, ikishavuka wewe uendelee. Na yule mzee akisemaga neno lake huwa ni mwaminifu.